Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss pamoja na Karima Story na kichambo cha Lilian Masuka kwenda kwa Diva the Boss kwamba ni mwanamke ambaye jana amekosea kuvaa.
Yep. Okay.
Diva the Boss bwana, kutokana na attention ambayo walikuwa wametutengenezea kama mashabiki, alafu Diva the Boss akaja akaonekana katika muonekano fulani hivi ambao kidogo kama bibi shawi inakuja na kataa.
Okay.
Basi Lilian Masuka amekuja na kusema kwamba huyu ni mtangazaji wa Clouds huyo.
Okay.
Anasema jamani, coordination ya nguo ni muhimu sana. Angalia sana kwa my ladies. Bra gani unavaa kwa nguo gani? Anasema chai hii ni aibu hii. Kwa muda mliotuandaa kila kitu kilikuwa kinatakiwa kiwe on point. Anasema kwamba kwa nini hamwatumii mastylisti? Anasema baby shower kama inakuja alafu inakataa.
Okay.
Karima Story bwana, baada ya kuona hivi akagundua kwamba hapa ni wivu wa kibiashara pia upo, wivu wa kimaslahi, wivu wa kimaendeleo.
Kweli. Kwa kimaendeleo. Kwamba huyu yupo Clouds na katoka Clouds, huyu Diva alikuwa Clouds, ametoka Clouds, ameenda Usafini. Kwa maana yake akawa anamchunguza kavaaji ili aje amkosoe. Kwa hiyo maana yake hapo unajikuta unajiongezea Diva, unaweza kalibeba. Unajua wanawake wana mioyo midogo sana. Anaweza kalibeba ikawa ni chuki.
Ah, sana
Akasema huyu ndo alisababisha. Hata kama kuna watu wengine ambao pia walikuwa na comments wanasema kwamba umekosea kuvaa, umefanyaje, lakini akasema chanzo huenda umeona kwa huyu hapa anajifanya ni stylist, anajifanya ni mzee wa fashion. Kwa hiyo huyu hapa anakuwa ni anabeba, anasema kuanzia leo mimi na wewe salamu kuishne, hakuna salamu tena. Kwa hiyo wanawake mdogo sana.
kweli, wanawake wana mioyo midogo
Kwa hiyo yani wanawake ndo adui wa mwanamke ni mwanamke. Kuna kukorofishana kwa mwanamke ni dakika 0, yani waga ichukue round urafiki unakwisha.
da.
Lakini huenda yeye kwa anamwambia ukweli kwamba si sometimes bana, ujipange, sometimes huwa unasema ni ukweli ambao unauma.
Ili siku nyingine
Kwa ukweli unauma siku zote ndio waga mzuri zaidi kuliko ule ukweli ambao ni sweet, mtamu mtamu.
Sasa hapa Karima Story akaja akasema kwamba wameanza kuchambana. Anasema mwacheni kwamba mwacheni astiri mwili wake. Anasema tumshukuru No Edit, mtangazaji wa kipindi cha fashion kutoka Clouds TV. Ameshangaa sana Diva kuvaa nguo nyeupe, yeye kaonesha kwamba ameshangaa sana Diva kuvaa nguo nyeupe yenye kuonesha bra nyeusi ndani.
Ndani. Kwa kama ni nyeupe, nyeupe zote ndani. Jamani, je kama hazijakauka?
Akumbe hadi mimi simfuatiliaje, kumbe aga anatangaza kipindi cha fashion.
Cha fashion, kumbe ni mtu wa fashion. Okay.
Nimejaribu kutembea kwenye akaunti yake Instagram, nimeona kweli anajua kuvaa.
Ni mtu kwa anafaa.
Anafaa kuwa mshauri wa fashion. Unajua unaposema fashion, vaa fashion, vaa fashion, alafu kienda kuangalia wewe umevaa ovyo.
Okay. Umevaaje? Kwamba huyu ndo ananishauri mimi nivae fashion huyu. Mbona mzidi hata nikiamua mimi mwenyewe kuvaa. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo kama ni mtu wa fashion afu anakushauri, afu naye anapita mle mle vizuri sana. Kitu poa sana.
Huyu mwingine sasa kwamba huyu naye anataka nini jamani, wivu tu namsumbua.
Unamsumbua.
Wasa kwamba sasa huyu yeye ana criticize fashion na anamdisi siangestiki kwenye kwamba sangestiki kwenye bra na sio shower gel. Sema still inakuja kama inakataa. Kwa sababu kwamba Lilian nikaongea point sana. Kwa sababu kwamba ila kuvaa Diva bado mno. Kwa sababu kwamba wenye njaa nao wengi sana.
Wenye njaa mjini.
ICU niliweza kusikia kipindi kilichopita Ijumaa iliyopita walisema Diva hajui kuvaa pia.
Miongoni mwa watu ambao hawajui kuvaa. Unajua swala la kuvaa kipengele kwa wengi.
Hajui, hajui na hajui tena.
Hajui kuvaa. Alafu ni Juma Lokole na mti mkavu anakazia.
Juma Lokole na mti mkavu. Hajui, hajui na hajui tena.
Hajui na hajui. Kwa maana yake sasa ukiambiwa hujui, maana yake wapo unajistiri, unaficha tu maungo yako yasionekane. Ukiambiwa hujui kuvaa, maana yake wewe ni kusema kwa sababu nisije kaonekana niko uchi, acha tu nivae yoyote. Kwa wanaojua kuvaa ni wengine. Wewe mwanamke ukiambiwa hujui, na kina Juma Lokole, na kina Juma Lokole na wenyewe mbona hawajikosoi?
Wakina?
Kina Juma Lokole na wenyewe kwamba wenyewe wanajua kuvaa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba usifanye mchezo na fundi Michael, kwamba usifanye mchezo na fundi Michael wewe. Yaani walai Diva kaboronga kwenye nguo. Utasema baby shower ya Mama K.
Mwenye tumbo la miezi 9, yani kajisusa mwenyewe. Kwa sababu kwamba unataka uwe stylisti wa Diva, sio? Huyu mwingine anasema kwamba ila hizi picha hata kipofu humdanganye bwana.
Kumbe amekosea. Sasa kipofu sasa jamani anaonaje wakati picha mtu utamdanganya mtu aone afu atasema kwa unaona haiji kabisa hii.
Msemo mwingine ambao unaufikiria unaona force.
Sasa kipofu haoni maana yake tena haumdanganyi kiaje.
Huyu mwingine anasema kwamba basi mwenyewe alijiona kakomesha kigagura wa Wasafi huyo.
Kaua. Na ja na nini?
Alafu watu kama mbona hawajapendezeshwa na Diva kwenda Wasafi.
Watu waje unajua yani ameingia kwa staili nyingine, ameingia kwanza, ameanza kwanza kumsifia watu wakasema huyu anatafuta gari nini, huyu anatafuta nini nini, anatafuta ajira Wasafi. Kwa labda kama angekuja angepata nafasi kuingia kutangaza Wasafi bila kuanza kuonekana, anaanza kumposti Diamond, kumsifia nini nini, angechoka tu moja kwa moja, hata Clouds akakaa kimya, akaendelea na shughuli zake bila kuanza kumposti Diamond, afu kumuona Wasafi wapo kidogo isingekuwa kuna kesi. Lakini watu wanamuongea kwa sababu walikuwa wanamuona wanamposti, watu wanasema wewe unatafuta nini? Unatafuta ajira. Wewe unafanya anamposti Diamond anamsifia, unatafuta ajira bana, tumeshakujua. Alafu mwisho wa siku unakuja ukiona ulichokuwa unakiongea ndio kinakuja kufanyika. Ndio maana comment zimekuwa nyingi sana za watu kwamba hey, kumbe imekuwa hivi. Ndio maana wamefuatilia jana na Wasafi pia kwa wamewashika watu
Lakini pia ukiona watu wengi sana wanakuzungumza manake wanakufuatilia wengi.
wanafuatilia pia ya. Waseme jana Wasafi wenyewe ndio wamefanya watu waweze kuwafuatilia. Ile kusema kwamba saa 3 kamili, saa 3:30 tutakuwa na jambo letu, kwamba watajuaje ile hashtag ya za Wasafi yote, wasema kwa maana yake kuna issue kubwa sana, tusubiri tuone ni nini. Lakini ndio imekuja ikatokea kumbe walikuwa wanamtambulisha Diva kwenye kipindi. Watu wengine wakaanza kulaumu. Mimi kwa jua ni ngoma inatoka, wengine kwa jua ni msanii anatambulisha, kumbe vitu vya hivi ajabu ajabu. Watu walimind wengine walifly pia kumuona Diva anaingia kwenye Usafini kwenye kipindi cha Malavidavi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba baby shower, kwa sababu kwamba kipe imara, kwa sababu kwamba kuna video yenu huku jamani, kwa sababu kwamba bonge tu, kwa sababu kwamba huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba dada sio kwa kuchunguza huko aisee, kwa sababu kwamba naua kama anapata kipa kwamba naua kama anapata kipa imara vile, kwamba ua lake hilo kichwani kama,
La kichwani anaenda kuchukua kipa umara. Kipa imara.
kwa sababu kwamba alivyosikia mshahara wa Diva ni mara 3 ya awali. Lilian ahaha anahara ovyo.
Kachanganyikiwa kwamba na huenda kama Diva kwa analipa hela ndefu kwa sababu kafanya kazi pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikabidi kama alikuwa analipa ile kiasi kile, je na hapa na hapo tena akizidisha mara tatu anakuja hela nyingi sana, na unasema da bora yake.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.